Kusikia Jicho Pevu? Mnataka kusikia Jicho Pevu? Hebu mwangalieni tena. Kina Abdulsamad kusikia Jicho Pevu ako hapa, na kina Joho na kina Mung'aro, wote wamepata na tumbo joto, kwa sababu hawa ndio vijana ambao tunawaunda mpaka washikilie nje vizuri, hawaogopi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa. Watu wa Marereni, assalamu alaikum. Kwa ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Basi ukiniona hapa ujue kuku kashatolewa manyoya, bado kupika. Si namna hiyo? Na nimekuja hapa kusaidia huyu mtoto wa maskini kwa sababu wanataka kumdhulumu. Umeona serikali yote imetumwa hapa kudhulumu huyu kijana. Wametuma gavana wa Mombasa, wametuma waziri Joho, wametuma gavana wenyu, wametuma spika wa seneti Amason Jeffa Kingi, wametuma wabunge wote wa ODM, wametuma women rep na wametuma maseneta. Lakini huyu akona Mungu na nyinyi wananchi. Wanawinda huyu kijana kama swara. Na mimi nimesema kwa sababu mimi ni Jicho Pevu, itabidi nikuje niweke kamera hapa, kama ni wanaume waibe tuone. Muko tayari? Muko tayari? Na hao viongozi wasiwababaishe, eti wanasema mchague huyo mzee ndio maendeleo ikuje hapa. Wakiwa uongozini, kwa nini maendeleo haikufika hapa? Mbona ifike sasa? Kwa sababu uchaguzi unarudiwa. Sasa nyinyi nataka muwe wajanja, akili kichwani. Watakuja na pesa, maana pesa zimetolewa za kutosha. Siku ya kupiga kura, wakija na hizo pesa zao hazina adabu. Hizo pesa ambazo zingejenga hospitali, hizo pesa ambazo zingejenga barabara, hizo pesa ambazo zingefanya usalama, watakuja na hizo pesa kuwahonga. Lakini Jicho Pevu wanawaambia msikatae, kuleni. Mfanye nini? Kwa sababu ni zile zenyu walikataa kuleta nazo huduma, mkule hizo pesa, si ndio? Lakini ukienda kupiga kura, pigia handsome boy Stanley. Pigia nani? Ashapata jina Stanley. Ukitaka kuongeza jiko ongeza sasa, nishakupa ruksa, mumpigie kura. Mimi nimekuja hapa, mimi ni mbunge wa UDA. Nisikize vizuri, mimi ni mbunge wa UDA. Huyu alikuwa candidate wa UDA, akaenda kutafuta haki yake, hakuna mtu alimsaidia mahakamani. Aliwakili wake alikuwa Mwenyezi Mungu. Mahakama ikabaini huyu kijana alikuwa ameibiwa kura. Amerudi kwenyu kuwaambia tumeshinda, imebatilishwa. Lakini badala wale wampe certificate, wamemdhulumu mara ya pili. Lakini huyu nimesema ana Mungu na nyinyi wananchi wa Marereni. Mimi nataka hao matajiri wote wanaokuja wakimwaga pesa na kutukana viongozi. Nimemsikia hata Joho ametukana Kalonzo Musyoka. Tuliza boli, mimi ndio saizi yako, tutapambana mimi na wewe. Si mnaona hii mwili kidogo? Hii ni chuma ya reli baba. Awachane na Kalonzo, awachane na Riggy G, awachane na viongozi, akuje apambane na jeshi ya nchi kavu. Na namwahidi kuanzia Lamu mpaka kwa Lungalunga mpaka Taita, safari hii mimi ndio nitaongoza vita ya jeshi ya nchi kavu, angani na majini. Sasa situkule kiapo. Hapa naona ni kabila yote imejaa, si ndio? Iko Wakikuyu? Muko? Wako wapi? Murega. Murega vio. Iko Wagiriama? Niongee Kigiriama? Niongee. Ile najua tu ni rero si rero. Iko Wakamba hapa? Wako? Mwesiata? Mweyaseo? Nineta wakasee kwito nenyali na akianga ndiye teleka. Haya, Iko Wajaluo, iko Waluya, kabila yote siko hapa. Kenya nzima inawaangalia sasa nyinyi watu wa Magarini, muweze kuweka mambo sawa. Kenya inawaangalia. Safari hii mmewekewa mtoto wa tajiri na maskini. Nyinyi maskini mkiangusha maskini mwenzenyu, chuma chenyu kimotoni. Si namna hiyo? Basi kama mumeniahidi mtapigia huyu kijana kura, si tuweze kukula kiapo? Tuinue mkono wa kulia alafu urudie vile nitasema, si ndio? Sema mimi Mkenya mzalendo naapa ya kwamba siku ya kupiga kura nitampigia kura Stanley Kenga. Tumalize uwizi, ubakaji wa demokrasia, hongo, ahadi za uongo. Tuweke kijana wa maskini akomboe maskini wenzake. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Umekula kiapo yangu, usijaribu kupiga kura kwingine. Sawa? Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asanteni. Sasa mtakaribisha kina mama wawili pale. Kuna Senator Shakila Abdalla, katibu.